Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Kinshasa, kuluna kutundikwa mpaka kufa, hasema Constant Mutamba. Bweremana, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wa watwanga wa magaidi wa M23. Goma, wakadogo waitwa kujiunga na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ujumbe kutoka kwa gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Na ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, na uko unasikiliza matangazo yetu kutoka moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo ungana na wale ambao tayari wamekwisha kujitolea kwa nia njema kabisa ya kuwasaidia wazalendo kupata chakula pamoja na mahitaji muhimu. Hii ni Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na habari hizo kutoka huko makao makuu ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya mji wa Kinshasa. Kuluna kutundikwa mpaka kufa, asema waziri wa sheria Constant Mutamba. Kuluna 57 ambao ni wafungwa hiyo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025 walipelekwa kwenye gereza la ulinzi mkali la Angenga katika mkoa wa Equateur ambako hukumu ya kunyongwa ama kupigwa risasi mpaka kufa itakwenda kufanyika. Nitaweka kikomo kwa uwepo wa majambazi wanaoitwa kuluna, alisema waziri wa sheria na mlinda muhuri wa Jamhuri Bwana Constant Mutamba.
Peine de mort ezala exécutée. Tata, mama, yaya, soki ozali na mwana, oza na leki, bobatela ye na ndako. Mwana akendaka kelasi. Lelo oyo, grâce à président de la République, enseignement primaire de base ekomi ya ofele. Nani bamata nano avion te? Bozomata avion ya ofele. Pe avion wana bokomataka yango lisusu te.
Kuluna hao ni walioangukia kwenye nyavu za jeshi la polisi hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 2024 na hiyo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ndani ya mji mkuu wa Kinshasa. Ombeni sala yenu ya mwisho, maana huku mnakwenda wala hamtorudi. Na hayo ni maneno ya waziri wa sheria Constant Mutamba akiwaambia wakuluna hao ambao wanakwenda kunyongwa mpaka kufa ama kupigwa risasi mpaka kufa.
Allez, bosala prière mbangu, monsieur. Mbangu, bobanda déjà kosambela. Bokende mpona exécution. Allez, bobanda osenga pardon mbangu. Bosenga pardon. Bosenga bolimbisi na bato nyonso bosala mabe. Mama oyo boviola bazo exécuter peine de mort. Boyeba ke bokozonga lisusu te. Lingi lisusu koyoka bakuluna te.
Raia mbalimbali wana mtazamo gani? Hawa hapa ni baadhi ya wakahaji wa jiji la Kinshasa.
Bakende bazonga te. Opération eza ya malamu, baboma bango bazonga te.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko ndani ya jiji la Kinshasa ambako ile operesheni Zero Kuluna inakwenda kutimilika huko Angenga ndani ya mkoa wa Equateur ambako Kuluna watakwenda kunyongwa ama kupigwa risasi mpaka kufa, ikiwa ni moja kati ya ile hukumu ya kifo kuanza kufanya kazi. Na moja kwa moja twende huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini ndani ya kitongoji cha Bweremana. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wa watwanga magaidi wa M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Vikosi vya jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakiwa na wazalendo wamedhibiti eneo la Bweremana katika utawala wa Bahunde inayopatikana ndani ya tarafa ya Masisi mkoani Kivu ya Kaskazini, huku wakiwarudisha nyuma magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF waliojaribu kujipenyeza, wanasema wakahaji wa eneo hilo waliokimbilia ndani ya Minova. Ukiachana na Bweremana, FARDC na wazalendo wamechukua pia kilima cha Ndumba pamoja na eneo kubwa la Shasha. Masisi Santre imezingirwa yote kwa sasa na FARDC, huku M23 wamewekwa mtukati, hakuna njia ya kuingia wala hakuna njia ya kutoka. Ni shuhuda kutoka kwa wakahaji wa maeneo hayo. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Bweremana, na moja kwa moja tuingie ndani ya makao makuu ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini ndani ya mji wa Goma. Wakadogo waitwa kujiunga na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Goma, gavana wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami amewataka wakadogo waliokuwa ndani ya jeshi zamani kurudi tena ili wajiunge na majeshi ya taifa FARDC kwa kulinda nchi kutokana na kasi anayokuja nayo adui ambaye ni Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Aliyaongea hayo wakati wa kukaribisha mwaka mpya ambayo alipata chakula pamoja na watoto yatima ambao wanapatikana kwenye kituo cha kulelea yatima ndani ya kata ya Ndosho na Mugunga, ambako aliwataka wale watoto ambao walikuwa ndani ya makundi yenye kushikilia silaha na ambao kwa sasa wamekuwa watu wakubwa kujiunga na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ili kupambana na adui. Upande wa Masisi hali bado sio nzuri, huku magaidi wakiwa ndani ya mji wa Masisi Centre na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo wakiuzingira mji huo kwa lengo la kutaka kurudisha mikononi mwa serikali. Hii ni Baraka1 TV. Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kwa kuendelea kuwa pamoja na B1 TV, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi ya saa 12 majira ya Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Tukutane majira ya mchana saa 6 ambako tutakwenda kuzungumza mengi kuhusiana na vita ambayo inazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose kushare, kusubscribe na kulike Baraka1 TV. Big up kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia kwa Ramakei kutoka Afrika Kusini. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na wale ambao wako tayari kwa lengo la kuwasaidia chakula. Chao chao, wakati mwingine